Yaani mtu anasehemu tatu, ana mwili, ana roho na nafsi. Ile mwili inafanya contact na dunia, ule roho naye anafanya contact na mtu. Nafsi yani ame, nafsi inafanya contact na mtu, yani na mwili. Roho anafanya contact na Mungu, anashirikiana na Mungu. Sasa chenye nataka kusema ni hiki, mwili tulisoma, usifanye mwili wako kuwa chombo cha shetani. Wakati mtu anakuja napiga kofi, unapiga mwenzako kofi, kuna Mungu, kuna shetani. Ni nani amekutumana? Umepiga mtu kofi pale, mwenye amekutumana kumpiga kofi ni nani? Ni shetani. Umekuwa chombo cha shetani. Unakamata mwenzako unamchamba, umekuwa chombo cha nani? Cha shetani. Unakamata mwenzako alikuwa na njaa, unamupa chakula, umekuwa chombo cha nani? Cha Mungu. Chagua sasa, vyenye unafanyaka uko chombo cha nani? Eske kweli unamtumikia ni Mungu au unakuwa mjumbe wa shetani? Kuko watu wenyewe wanakuwaka mkanisa lakini ni wajumbe wa shetani. Unakutana wako mkanisa ni wakujaribia kanisa tu, kanisa bakie mushida. Najua kuko mtu anaweza kuteta mwenzake na mkanisa, anakutetea na umu umu tu umu. Shetani ulimtosha kwako kwenu, umemfikisha na mkanisa, singemwacha hata kwa mlango. Aje, mbona mlishapatana kubakiana miaka yote? Najua ni sawa barozi balishaisha ama wako wanapunguka hawajaisha. Sawa, kuko wenyewe wanagonjwa urozi. Kanisa haiweze kosa mwenye anagonjwa urozi. Mara nyingi wako na kuko mwenyewe anarogaka, unamuletea matokeo yenye atagonjwa na miaka na miaka. Lakini pole pole, chombo mwili wako itumikie Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema penda Mungu wako na moyo wako wote na akili yako yote na mwili wako wote. Pale kwanza vitu vitatu. Mwili kwanza, ipende Mungu. Kupenda Mungu, na inaomba pia uanze ujipende na wewe pia ni vizuri. Hauwezi kupenda Mungu na hujajipenda. Kuko watu nao wenyewe wanakuwa sasa washajikatala. Ngoja niwapatie changamoto. Unajua ni lazima ujipende. Zamani kwetu Masisi, mtu alikuwa analalaka kumurago na iko na ng'ombe 100. Lakini analala kumurago ng'ombe 100, lakini analala kumurago, hajipende. Unalala vibaya, unajipenda? Haujipende. Kama unajipenda, ilikuwa inaomba uone na kujitararisha ile mwili yako. Utailalisha wapi? Sio maana usiku unalala kukitanda na hujitandike. Hata ulishachoka, lakini tandika ulale fasi ya mzuri. Kwa watu wanakunywa kunywa, kama unapata faranga anakula kula manyama manyama, lakini kukutana kwenye nararaka hasinzi yake, harufu ya pale hasinzi yake, tasinziaje? Haujipende wewe. Ukijipenda ile mwili yako utaiprotege. Amen, amen.
Amina.
Ukijipenda ile mwili utailalisha fasi ya mzuri. Sasa kodi unailalisha, Nashukuru sababu mama mlishakuwa na kizungu ya mingi, merci beaucoup courage. Mnapandisha mnatia manywele hizi ma njo Madrid manini mameshe hizi mameshe njo Madrid. Ocha sante Madrid. Asante kwa kizungu, kusilimuka ni vizuri, lakini kisilimu kama usilimuke mzuri kitakumwarisha. Mnakumbuka mimi napendeka mnapakaka midomo, lakini kuko mwenye anakamataka taka saka mbegeti kote anakamanga kuchinywa panga mwanga. Ni kisilimu mwanga, kuna mwanga taelitre mwange kukinywa ni kisilimu. Najua kuna kisilimu kingine chenye kitakuwa kinaacha ukifika na kwa muta na kuita murozi we, sababu ya kisilimu lijiga uliga mubaya. Mama yako habijue, alikufaka habijue, tate yako habijue, we pa sasa umefika wote mimi na bana mumwange. Sukunywe. Kunywa vikikauka ongeze vitajileta. Kizungu kuraje. Miili yenu isiwe chombo cha shetani. Amen, amen. Mnaona nywele, nywele ni nzuri, lakini unapofunga nywele jua kwanza. Unajua nywele vile inatengenezewa kwenye nywele inashimikiwa pale. Nafikiri ni mkuu ya anatomi tulisomaka zamani, sikumbuke vizuri, lakini kwenye nywele inashimikia pale kuna kuwaka sawa chupa moja hivi. Hiyo chupa njo yenye njo kwenye nywele inakunyiaka. Sasa wakati ile nywele unafunga ile manywele ile, kuko mwenye naifungaka inamaliza na miezi 3 na miezi 2. Wabatuone nywele inafanya miezi 2 miezi 3, ile kichwa haikunywe maji. Ona sasa yenye mnabeba, Mungu awasaidie sana. Lakini nilikuwa naomba wamama babatemo masomo, murudie kwa baba zenu mulitokaka na hamusome, na masomo zenye mulisomaka hamukumalizaka. Mukimaliza masomo kuna vingine hamutafanya. Haleluya. Kuna vingine hamutafanya. Abamusika hapa bako wanakimbia na mimi olewa ni ole, anza soma bakia kwenu. Huku naenda wapi? Hey, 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 hey. Unakomara we. Unakomara. Kuko vitu vinaonyesha kukomara na kuko vitu vinakuonyesha kama ungali mtoto. Sasa na mwana papa na mimi hata ole acha kuniita, ita mama yako. Ita mama yako. Amen, amen. Anza komala. Haleluya. Anza komala. Unapokomala ndio uende uolewe. Haleluya. Lakini shida sasa wabiana nao baba wako na pupa na mimi ndaoa kesho, utaoa kesho, siko na faranga. Hauna hata kitu mfuko. Huko unaanza ujue kutumika, hauna hata adresse na pata huko wakasio wananunuliwa na mapantalo na sasa pastere mwenye alikubatiza kabanduku, pardon, nilikubatiza kana sijue vyako, lakini nimekujua sasa leo. Njoo nimekuelewa, nimekuelewa leo. Lakini acha kuoa bwana. Anza komara ujue kutafuta maisha. Haleluya. Nimeenda kule lakini nilitaka kusema kwa nini watu wanakuwa na maimvi haraka. Wanakuwa na maimvi haraka sababu zile nywele wakati ikinakunywa ile chupa kwenye nimesema, wakati kuna kauka. Wakati kuna kauka pale kwenye nakunywia, njoo sasa kunatokea nywele ya mweupe. Imekosa fasi ya kukunywia. Aba ba manywele aba za mingi mingi zenye sitaki kusema majina.
Ukisema sasa pardon, ufanye mwezi, hautie kitu, hautie na kanta, hautie na nini na nini, nione inywele ni za mweupe za kitambara. Amen, amen. Haleluya. Ni za mweupe za kitambara. Sasa shida kuna jitapa kwa mzee, wakiona huko na nywele za mweupe watakucheka. Baadhi wafanye mwezi watoshe ile mamecha afanye mwezi. Haleluya. Chagua, neno yetu inasema chagua kumtumikia shetani au Mungu. Usiwe instrument ya shetani, usiwe chombo cha shetani. Najua nilikuwa nikisema juu ya mwili kumtumikia Mungu au kumtumikia shetani. Mkono yako, wakati unasimamisha mkono, hakikisha mkono yako inatatumikia nani? Ndio maana na miguu yako. Hawa bakuzerera zerera banashindaka wako na zerera mu makartie, kumbe ni wajumbe wa shetani. Wanike kanguo kako alishaamura. Uliwaza ile miguu ni ya Mungu, imetumwa na Mungu, kumbe ni shetani. Mkuwe mnaweka mbali. Miguu ya shetani ilishachomoka, ni ya mingi. Ishakuwa mingi. Mikono ya shetani. Hakili. Hakili naye mtumikie Mungu. Hakili yako. Hakili. Kama mtu hakili yake inatumikia Mungu, ndio unawaza, unajua kuko mtu mwenye hawezi kuweza kufanya saa moja usiku na hajasinzia. Yaani na hasinzie. Yaani nirudilie Swahili. Kuna mtu mwenye anaweza kufanya saa moja na hasinzie usiku. Mwile saa moja inaisha na amefanya dhambi hata 100. Mumawazo tu mukitanda. Ika anawaza vya wapi? Anawaza mwenye atachamba kesho, anawaza wa madeni vya mamide kesho kwenye naenda kuiba watu nikamate madeni, anawaza mwenye atadanganya, unakutana ndio wenyewe wanaitaka les souillures de l'âme. Yaani uchafu wa moyo. Unakutana mtu ika na waya waya. Akili ya mtu inapasha kumtumikia Mungu. Akili yako yote. Najua kuko vitu vingine vinaomba tu akili. Na kutoa sadaka, uweze kutoa sadaka mzuri bila akili. Haiwezekani. Kutoa sadaka inaomba akili. Najua kujua kutoa sadaka wengine anastahili. Mtu amepata 1 milioni. Moja ya kumi ni ngapi? Ni saa mbili. Eske mwenye iko na mwenye hana akili anaweza weza ile saa mbili kuipatia Mungu? Inaomba akili. Ukiona unatoaka moja ya kumi, uku unajua ile akili yako inamtumikia Mungu. Akili yako kama imtumikie Mungu, hauwezi kukumbuka kama moja ya kumi na kuwaka. Utakuwa unakuja unaikara mkiti, unazizehekesha, unazivunja vunja, lakini hakuna siku utapanaka moja ya kumi sababu ile akili haiko. Sasa kuchagua shetani na Mungu unawabeba bote pamoja. Bote pamoja. Unasema mimi nitakuwa natumikia Mungu lendi, maridi nitumikie shetani. Bale nabo bako. Lakini hakuna mwenye anaweza tumikia wafalme wawili. Ndio vile Biblia inasema. Pia zamani nyie wasomi tulisomaka matematike moderne kama mungali mnavikumbuka zamani. Matematike moderne zamani balisema hivyo, waseme nyie mjo mtasikia haraka. Balikuwa wanasema swat. Wanasema Jeanne ni rafiki wa Eve. Eve ni rafiki wa Mathieu na mimi niko rafiki wa Jeanne. Automatiquement hivi niko rafiki wa Jeanne na Yves ni rafiki wa Jeanne na Mathieu ni rafiki wa Yves. Relation nakubali, sote tuko marafiki. Mnakumbuka ile matematiki? Amen, amen. Sasa relation imekubali. Mwenye mlisoma masomo ya kidogo mtavumilia, kuko saa wewe ulikimbiaka. Wewe uliachaka wazazi hawakusomesha ukakimbia, lakini wengine wanisikie. Nataka kusema relation kwenye katara sasa, kuko vitu vyenye havichanganaki. Mimi ni X, niko Yves ni hadui wangu, Jeanne ni rafiki yangu. Yves ni rafiki wa Jeanne. Mwisha sikia ile relation, mnavikumbuka masomo zamani. Ile relation havitaitika. Sababu gani? Mumeingia enemy, hadui. Na ule hadui hivi tumesema hadui ni nani? Ni Yves. Hivi Yves amegeuka hadui na Jeanne ni rafiki yangu. Tena Jeanne ni rafiki yake na Yves. Relation ilishakatara, vilishaharibika. Ukisema neno yako hapa kwa Jeanne itafika kwa Yves. Matematiki hii. Amen, amen. Bakiona sasa wasomi wa leo, bakiona useme français mzuri sawa yake, asa ugusomaka. Suni nyamanze, yo nilisomaka tunaona kwenye mnanifikisha. Amen, amen. Amen. Chagua kumtumikia shetani au kutumikia Mungu. Tunataka maliza hii. Amen, amen. Amen, amen. Sasa weye utasemaje unatumikia Mungu? Unataka toka hapa sai, kuko mwenye anataka toka hapa aenda lewe kule. Sasa unatoka hapa unaenda kulewa, na umesema umekuwa hapa kule kulewa kwa shetani, na shetani ni hadui wa Mungu, na wewe umejifanya uko rafiki wa Mungu. Vitawezekana aje? Relation imeharibika pale, hauko wa Mungu, uko wa shetani. Maana Biblia inasema hivi, maziwa ya mzuri yonyinangara ukiweka inzi moja inasababisha maziwa yote kuharibika. Kitu kinataka kuishaharibika ni sababu wewe ulishaingiza inzi. Kuko watu wanakuraka inzi humu. Inzi ni kale kazambi kadogo kwenye unafanyaka. Kale kwenye unasemaga ni kakidogo. Ase mimi nachambanaka tu. Mimi kazi yangu ni kutetana tu. Me lakini siibaki. Kuna mwingine mimi ni kukunywa tu kachupa ka. Ni inzi inaharibisha maziwa. Inzi inaharibisha maziwa. Ndio maana ulishaharibika vile. Unajiuliza. Mtu mmoja, najua wakati mtu pia ana Mungu anamuumba, kuna baraka zenye Mungu anamtayarishiaka. Kila mtu yoyote, kila kiumbe cha Mungu, mtu mwenye Mungu ameweka kudunia, kuna baraka Mungu anamtayarishiaka. Sasa zile baraka Mungu atazikupatia wakati unakubali kutembea pamoja na Mungu. Sasa kuko watu wenyewe watakufaka na hawajakula baraka zao. Ngoja niwaambie mtu mmoja mwenye aliingia kama maono. Mtu mmoja alifunuliwa akaona ameingia mbinguni. Alipoingia mbinguni, Mungu akamtembeza, akaona vitu vya mzuri. Akaona kuko na kinyumba cha kabambi sana cha mzuri.
Mungu, unipeleke na mwa ile nyumba nione. Mungu akasema pana, mwa ile nyumba sitakupeleka, uone tu vile. Akasema pana, Mungu nihurumie, unipeleke nione na kule. Mungu akasema kuja basi, kuja uone. Kumbe ile nyumba ilikuwa depo kwenye Mungu alishaweka baraka za kila mtu. Jameni, kuna baraka zinaandaliwa juu yetu, lakini shida haukubali kufuata Mungu ili ukule zile baraka. Akafika mule, alipoona kaona vitu mingi sana vya watu wenye walishakufa na hawafike kuzile baraka. Sababu gani? Hawakupitaka munjia ya Mungu. Bakristo wa mingi munakufa na maskini, kumbe ni juu yenu. Mufate Yesu mutatajirika, mufate Yesu mutapata baraka zenu, lakini kama hamumupate, hamumufuate, mutaliaka, mutachoka. Siku yake kunililia kuna lia kule, kuna lia kule. Bwana kwambia ufuate Yesu sitaki. Kama hutaki machozi nakuja, lia kule. Na ule mtu nakaona na vitu vyake mu miaka yake kuko vyenye alikuwa hajapata. Akasema Mungu, na mimi vyangu hivi, majina ya kila mtu na vyake vyote vinaandikiwa. Akaona jina yake na vitu vyake viko vingali pale, hajavipata. Akasema Mungu vinipe. Mungu akamwambia rudia mudunia unifuate. Unaponifuata hizi baraka zote utazipata na wewe. Mkubali kufuata Yesu. Kubali kumfuata Yesu. Wache shetani. Shetani achana naye, ufuate Yesu. Ukifuata Yesu utakula baraka zake. Lakini ukikuwa mubarabara, mguu mmoja kwa shetani, mguu mwingine kwa Mungu, wewe mwenye huna msimamo, kwa shetani huko, kwa Mungu huko, hapa kuko na wenye bangali wanaenda mubafumu. Pole kwako. Mungu abariki neno lake. Amen. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, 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 ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Utasimama. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu, ajabu. Tunataka kuomba maombi, kila mtu ajisikie kwamba nataachana na shetani, ukubali kumfuata Yesu. Hatunakutana na magumu, kubali kumfuata Yesu mpaka upate zile baraka Yesu alikuandalia. Tunataka kuomba. Tajiombea we mwenyewe, mwambie Yesu, ninataka nikufuate, nataka niachane na vile vile vyenye unajua vilishakuwa kamba kwako, kuko vitu vilishakufunga. Ukirota ni vile unarota, ukitoka hapa njoo vyenye unaingiamo. Lakini ambia Yesu, ninataka nikufuate, niingie na niishi na wewe. Haleluya, niishi na wewe, nitembee na wewe, nifanye yaliyo mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu usiyobadilika, wewe ni Bwana, hakuna mwingine, ni wewe. Jina lako ni takatifu, ni jina la uwezo, ni jina la nguvu, ni jina la ushindi. Haleluya Bwana, samehe watoto wako wale wenye walikuwa wamefungwa na shetani, wale wenye walikuwa wako kwa shetani, tunawaombea Bwana tangu leo. Bwana Yesu Kristo, uwatengeneze wawe vyombo vyako, wawe watoto wako, wawe watumishi wako, wawe wajakazi wako, wakufuate kwa kweli na kwa haki. Asante Mungu, maana wewe umesikia na ni wewe utatenda, kwa jina la Yesu Kristo, amen.